Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala ashrafil la ilaha illallah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka alkhayra kullah nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha adhabak inna adhabaka aljidda bilkuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillah wa ibni sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Tunasoma aya ya 60 leo kwenye sura yetu hii ya 9. Allah anasema innama sadaqatu, hakika ya zaka, lilfuqarai walmasakini walamilina alaiha, wape mafukara wa idara hiyo, nyoyo zao zina taaluf au taalif, wageni katika Uislamu, wametoka kwenye jamii zao, dini zao, mila zao, wanahitaji kuwezeshwa kidogo, kuungwa nguvu. Wa fi riqabi, pia itumike katika kuwakomboa watu wenye shida. Walgharimina fi sabilillah, na wale wenye madeni walioharibikiwa na safari zao za kwa Allah. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye elimu na kufanya mambo yake kwa hikma. Yadhkuru Allahu taala masrafi sadaqati, kwenye aya hii Allah anatutajia mgawanyo wa sadaqati, vipi igawanywe, akina nani wanastahiki kupewa. Faqala, akasema innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin. Qala Tabari, sadaqa wapewe mafukara na maskini. Tabari amesema la tunalu sadaqati illa lilfuqarai walmasakin waman sammahum Allahu jalla thanauhu, hawapewi mgawanyo wa hizi sadakati kama zaka au zile ofa nyingine kama zilizozungumzwa huko juu, mali zinazopatikana kwenye operation za kijeshi wa mahala pekee ambapo hizi sadakati zinafaa kugawiwa. Wahia, na sadakati zenyewe, azzakatu, kwanza ni mali ya zaka, fi hadhihi alasnafi, igawiwe katika mgawanyo wa mafungu haya watu wa aina hizi walioorodheshwa hapa. Zaka igawiwe fi hadhihi alasnafi thamania, kwenye haya makundi manane, aina nane za watu. Fala yajuzu an yuta minha ghairuhum, haijuzu zaka kupewa mtu mwingine asiyekuwemo kwenye makundi haya, asiyekuwa na sifa hizi. Kwa hiyo Allah ameanza na alfuqara, akafuatisha walmasakin, mafukara na maskini. Na maneno haya mawili pia yana tafsiri tofauti kati ya hao wanawachuoni. Wengine wanasema fakiri ni mtu mwenye shida zaidi kuliko maskini. Fakiri ni muhitaji, ni muhitaji totally, lakini maskini inawezekana anazo asbabu za kumpatia chochote, lakini hakimtoshi. Na wengine wakatafsiri kinyume chake, wakasema fakiri anajiweza kidogo, lakini ni muhitaji. Maskini ndo mgumu zaidi katika maisha, kaishiwa. Ni kila mmoja na mtazamo wake. Juu aya tulizosoma zilikuwa zinazungumzia namna wanafiki walivyokuwa hawaridhishwi na ugawaji wa Mtume, walikuwa wanampa maneno mabaya ya kumuumbua, kumtusi, mpaka wakamwambia hafanyi uadilifu katika kugawa kwake. Kwenye aya hii ya 60 Allah anatujulisha kwamba suala hili huyo mtume wake mkimuona anafanya halifanyi kwa rai yake, yeye ndo alomfahamisha kwamba aya inazungumza Allah ndiye aliyeweka utaratibu akaorodhesha wanaostahiki na hawa ndio wapewe. Kwa hiyo asilaumiwe anayesimamia zoezi. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin. Wafaqiru, na mtu aitwa fakiri, alladhi lahu bulghatun min alaish, ni mtu ambaye ana kidogo cha sababu ya kumwezesha kuishi. Walmiskinu, na mtu aitwa maskini, alladhi la shay'a lahu, hana chochote hata hicho kidogo. Fakiri ana fadhali angalau nusu kilo ndo ashibe nyumbani, watu watatu. Sasa yeye hatimizi hata robo kilo, kwa hiyo anapata kidogo anachopata, lakini hakimtoshi. Wakasema huyu ndo fakiri. Lakini maskini hata hicho chakula mtu mmoja au nusu mtu hawezi kukimiliki. Qala Yunus, amesema Yunus, saaltu arabiyan, nilimuuliza bedui mmoja, faqirun anta, wewe fakiri?
Faqala la wallahi bal miskin, huyo bedui akajibu la wallahi, si fakiri mimi, bali mimi maskini. Kaulizwa, afaqirun anta, wewe ni fakiri? Qala la wallahi. Qila almiskinu wa qila, na panasemwa pia almiskinu ahsanu halan min alfaqir, masikini, mtu aitwaye maskini maskini afadhali kidogo kuliko fakiri. Masala mafukara, masikini wote wanahitaji kupewa msaada, kwa maana hali zao sio nzuri. Kwa hiyo makundi mawili ya mwanzo wapewe mafukara, wapewe masikini, na la tatu walamilina alaiha, wapewe zaka wale wafanyaji kazi wa zaka. Uislamu ulipokuwa umefikia kiwango cha kukaa kama utawala na Waislamu walivyokuwa wanaishi kwenye jamii yao kama dola, kulikuwa kuna wizara, idara, ijapokuwa haziitwi kwa majina hayo siku hizo, lakini kulikuwa kuna watu wanapewa dhamana, majukumu. Kuna vitengo vinaundwa na vinapewa wasimamiaji wa kufanya kazi mbalimbali za jamii ya Waislamu. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu kinaitwa Baitul Mali, kwa lugha yetu ya kisasa tunaita treasury, hazina ya nchi. Pesa za umma zinakuwa zinakontroliwa hapo. Sasa hii inawa na wanaoajiriwa hapa wanakuwa wana specialization ya masala hayo ya tasarufi ya mali na kujua mahesabu yake, vyanzo vya mapato na ugawaji pia. Kwa hiyo hawa wanaofanya kazi, kama sasa tunazo idara za masala kama ushuru na hivi na njia nyingi za makusanyo ambayo yanaenda serikalini. Kwa hiyo Uislamu ili suala ndiyo muasisi wake. Sasa wale wafanyakazi wa maeneo hayo yenye fitna ya mali, na wao wanastahiki wapewe, asiwe mtu huku nyumbani kwake yeye lofa, alafu akachezea mamilioni ya pesa kwake muhitaji, lakini anachezea mamilioni ya pesa, alafu mwambie usichukue shilingi. Nafsi haikubali hivyo. Kwa hiyo Allah akasema na hawa wafanyakazi kwenye idara hii wanastahiki kupewa hiyo zaka, mafakiri, masikini na wale wafanyakazi. Walamilina alaiha, maana yake aljubatu ni wale wakusanyaji wa hiyo zaka, unajua nani anastahiki kutoa na atoe kiasi gani, tukakichukue vipi. Wanakwenda kukichukua, wanakikusanya. Na hawa hawa ndio wanaopaswa kujua nani wanastahiki kupewa. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa na ngumu, na wao wenyewe pia huwa ni wahitaji. Kwa hiyo wapewe na wao zaka. Aljubatu alladhina, hawa wakusanyaji wa hiyo zaka ambao yajmauna sadaqat, wanapita kwenye maeneo mbalimbali kukusanya hizo zaka, nao wanapaswa wapewe hiyo zaka. Vipi wanapewa? Kwa sababu kama tulivyosema ni jambo la kidola la kiserikali, kutakuwa kuna utaratibu maalumu umewekwa wa namna ya makusanyo, ugawaji na kila kitu.
na viwango pia. Walmuallafati qulubuhum, kundi la nne, mafukara, masikini na wafanyakazi wa nyumba ya zaka au nyumba ya mali. Walmuallafati qulubuhum, na watu ambao nyoyo zao ni ngeni kwenye dini ya Kiislamu, wale watu ambao ndo wameingia au wanaingia kwenye Uislamu. Kama tunavyoona uzoefu hapa, mtu akitoka kwenye dini nyingine huko atamnyang'anya kila kitu, huko mambo yanayoona magumu nayo hayaendi, mara na afadhali elewe, awezeshwe. Kwa hiyo na yeye hupewa zaka mtu kama huyu. Hum qaumun, hawa ni watu ambao min ashrafi alarabi, katika wale wakubwa watukufu viongozi wa makabila yao wa nchi zao katika Arabuni. Yani anakuja mtu kiongozi alikotoka huko, kiongozi kalinganiwa, kaona Uislamu ndo dini ya haki. Mtu kama yule, kama katoka kwenye jamii yake, watu wake hawakukubaliana naye, akija huko anakuja kwenye mazingira magumu. Huko mtu mwenye maisha yake anaishi vizuri, lakini akija huku anatakiwa atunzwe kama ambavyo akikujieni mtukufu wa watu fulani, hata kama kafiri, muheshimuni. Keshaishi maisha ya kuwa anaheshimiwa. Kwa hiyo na nyinyi akija muonesheni heshima, sijapa mkaanza kumnanga kumtusi, sasa maisha haya mimi nawezaje kuishi? Yani muendane na moyo wake alivyo, mumpokee vizuri, Mungu mumuengeenge kwenye ile imani yake mpaka azoee. Akishakomaa kiimani, basi anakuwa ni mwenzenu. Lakini kwenye ugeni wake ule katika Uislamu unatakiwa mchukue tahadhari sana. Ndo akaambiwa muallafatu qulubuhum, nyoyo zao hazijaleleka bado, hazijatulia bado. Kwa hiyo nyinyi ndo mtakaomtuliza. Atahum sallallahu alayhi wasallama, watu kama hawa watukufu watukufu, Mtume alikuwa anawapa kitu cha kutosha kikipatikana. Abu Sufiani ni Mkureshi ambaye vita vyote vikubwa alivyopigana Mtume, mshindani wake alikuwa ni Abu Sufiani, ndo jenerali wa jeshi la makafiri. Takriban miaka 18 na Abu Sufiani anapambana na Mtume, lakini aliposilimu Abu Sufiani walipokwenda kupigana katika vita vya Hunain, jamaa yake anamiminia tu mimali. Kaja Abu Sufiani, ya Rasulullah, naomba unipe ngamia. Akawaambia wale walioimiliki mali, mpeni ngamia 100. Ngamia 100 anapewa mtu mmoja, wengine si lazima watalia ngoa. Ya Rasulullah, naomba na mwanako na mwanawe mpeni 100. Na ndio wamesilimu kwa Fathu Maka hawa watu, akawapa mali ya kutosha. Kwa hiyo Mtume alikuwa anazingatia hivyo. Huyu ni mtu ambaye kwanza tumetoka kwenye historia mbaya, sasa hivi kisha kuja kwenye haki, lazima moyo wake ulelewe. Mali si kitu chochote wala lolote, mali inatafutwa, lakini usalama, amani ya jamii ni kitu muhimu sana, kinazingatiwa kwa gharama yoyote. Usalama huwa unaangaliwa kwanza. Wanapewa mali watu kama hawa, liyataalafa qulubuhum, ili nyoyo zao zitulie, zileleke kwenye maadili, ustaarabu wa Uislamu. Kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuti al-ashrafa min al-arabi, anawapa hii zaka au mali ya ngawira Wale waliokuwa na sharafu kwenye kabila za Waarabu wanapoingia kwenye Uislamu, liyataalafa qulubuhum ala lislam, ili nyoyo zao zitamakani kwenye Uislamu. Waruya, na imesimliwa vile vile, au warawa Tabariyu, amesimlia hadithi Tabari an Safwan ibn Umayya, maneno yanayotokana na Safwan ibn Umayya. Qala, Safwan ibn Umayya kasema, laqad a'tani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mimi mtume alinipa sallallahu alayhi wasallam, wa innahu la abghadhu nnasi ilayya, hali ya kuwa alikuwa ni mtu ninayemchukia sana, lakini hakunifanyia ukorofi, hakuleta roho ya korosho, na mie pia alinipa. Yani historia yake huko nyuma, katika maadui wabaya wa mtume yeye, lakini alipokuja kukubaliana na haki, mtume hakusema huyu alichoendelea si chochote, kanipa. Famazala yutini, na hakuacha kunipa, hata innahu la ahabbu nasi ilayya, mpaka nikabadilika nikawa mimi ni katika watu wanaopenda sana. Sasa simpende, kishawezeshwa. Anasema kanipa mtume hali ya kwamba ni katika watu niliokuwa ninawachukia sana, lakini kanipa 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 mpaka nikabadilika nikawa mimi ni katika mtu ninayempenda sana. Kwa hiyo ni migawanyo wanapewa na watu muallafat qulubuhum, watu ambao nyoyo zao zinalelewa zikubaliane na mazingira ya dini ya Uislamu. Aina nyingine ya watu wanaopewa wa firriqabi, inatolewa mali ya zaka firriqabi, katika kuomboa watu walioko kwenye shida kama watumwa. Kuna watumwa Waislamu kama walivyokuwa kina Bilal ibn Rabah, lakini wamiliki wao watumwa hawa ni wakorofi, wanawatesa kwa sababu ya dini yao. Uhuru wa huyu mtu ni muhimu. Pengine kaambiwa basi omba muandikiane na tajiri wako akuachie, atakuachia kwa kiasi gani? Anapatana naye, mimi kama hujanipa dirham fulani sikutoi. Kwa hiyo hizo dirham fulani anapewa zaka ili akajikomboe kutokana na utumwa. Na kwa mifano mingine ya kisasa, mtu anaweza akawa yuko jela, ni Muislamu mzuri, na sio kwamba kila aliyeingia jela ni mhalifu, lakini mitihani tu ya Allah, mtu na kesi hukumu yake mahakamani imesomeka, utatumikia miaka au faini ya milioni kadhaa, hana, anaenda jela. Na wakati mwingine na Uislamu unanufaika kwa kuwepo kwake huru. Kwa hiyo huyu pia kwenye maeneo kama haya zaka inatumika, inaweza ikatumika mali ya zaka kuwatolea faini au fidia watu ambao wako katika matatizo kama hayo. Wote hawa ni katika firriqabi, yani wa fi fakki riqabi, katika kuziacha huru shingo za watu walioko utumwani au kwenye matatizo, zaka pia inatumika. Litakhlisihim min arriqi, inatumika zaka kwa watu walioko kwenye shida ili kuwakomboa kutoka kwenye shida walizonazo. Na kundi jingine, watu wenye madeni, wameingia kwenye madeni na uwezo wa kulipa madeni kwao inakuwa mdogo, deni linawasumbua, wanasaidiwa kwa kupewa zaka ili wajikomboe kutokana na mzigo wa madeni. Walgharimina, ai maana yake almadinin, ni watu wenye kudaiwa sana, anadaiwa, anasumbuliwa, lakini uwezo wa kulipa hana. Ndio anasema Waswahili, kukopa kuja. Kwa Kwa hiyo huyu naye hupewa zaka ili alipe deni alilonalo. Deni humvunjia mtu heshima, likamweka akawa kama mtumwa. Kwa hiyo asaidiwe na Uislamu kulipa deni lake kwa kupewa zaka. Wa fi sabilillahi, na pia zaka wakati huo kama kuna jihadi panahitajika silaha, gharama zimekuwa chache, basi ile mfuko wa zaka unaweza ukatenga fungu likatumika katika upande huo. Kuna wapiganaji hawana cha kuacha kwenye familia zao, wenye uwezo anatoka kwa mali yake na nafsi yake, lakini mwingine anaweza akatoka, lakini nyumbani watu watakufa njaa. Kwa hiyo zaka pia inatumika kwenye maeneo kama hayo, na kwenye fisabilillahi, mpaka kwenye shughuli za ilmu pia zinaingia fisabilillah, madarisi, kulipa walimu na mambo mengine. Wa fisabilillahi maana yake almujahidina walmurabitin. Zaka inaweza ikatumika kwa kupewa mujahidin, wapiganaji, walmurabitin, na walinzi. Hakuna jihadi, lakini tuna vikosi vya ulinzi na usalama. Hawa walinzi wanahitaji watunzwe, wafanye kazi vizuri. Kwa hiyo wanapewa nao zaka ili wawe well off, wamudu kidogo kujikimu, wafanye kazi yao kwa ufanisi kwa ajili ya Allah. Wama tahtaju ilaihi alharbu min asilahi, inatumika zaka vile vile kwa yale ambayo yanahitajiwa vitani, kama kununulia silaha, walutad, na nyenzo nyingine za kijeshi. Zaka inaweza ikatumika humo. Vyote hivyo ni kwa ajili ya Allah. Wabni sabil, pia zaka inatumika kwa kupewa aliyeharibikiwa na safari yake ya halali. Ibnu sabil, mtoto wa njia. Njia haina watoto, lakini ni mgeni ambaye yuko mahala sio kwao, safari yake imeharibika, mali yake ikapotea, akawa hata nauli ya kurudi kwao hana. Nyinyi ambaye mtu kapatwa na mkasa huu kwenu, mumsaidie aende zake kwao, mumwezeshe. Kwa hiyo Ibnu Sabili ai maana yake algharibu, huyu ni mgeni, mahala alipo ni ugenini, sio kwao. Alladhi, mgeni ambaye inqataa fi safarihi, kakatikiwa na safari yake. Haya mambo siku hizi si mageni, yanaeleweka. Inawezekana hapa watu wamemuona ana vijimali vyake, wakamlia timing watu wakamuibia kila kitu, pesa na mali alizokuwa kabeba, akabaki sasa hana la kufanya. Nyinyi ambao hapa ndo kwenu, hili ni mzigo wenu, mumsaidie. Kwenu ndo kafanyiwa hivi, kwa hiyo mumsaidie. Na kitu kinachoweza kutumika kumsaidia, kama ipo hiyo mali ya zaka imekusanywa, huyo anapewa. Faridatun min Allah, huu ni ugawaji wa Allah. Allah kagawa hivi mafungu yawe katika maeneo hayo manane. Faradhaha Allahu jalla wa ala, Allah amehukumu hivyo, amefaradhisha hivyo. Allah mwenye utukufu na mkubwa kwa cheo kafanya hivi Allah wahdaha, peke yake yeye mwenyewe Allah ndiye aliyeamua ugawaji wa zaka uende kwenye maeneo hayo. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye elimu na ni mwenye hikma. Taaluma imetumika katika kugawa hivyo, na hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala itawalie mgawanyo huu. Alimun bimasalihil ibadi, Allah anayajua, ana elimu ya kutosha kujua maslahi ya viumbe wake. Kwa hiyo fanyeni kama alivyoelekeza. Hakimun, Allah ni mwenye hikma, Anajua kila jambo kuliweka mahala stahili. La yafalu illa ma taqtadihi alhikma. Allah hakurupuki tu akasukuma mambo ovyo ovyo, hafanyi jambo Allah ila kwa muktadha wa hikma. Hikma inazingatiwa kufanya jambo hili lazima liwe hivi na si vinginevyo. Kwa hiyo aliyeamua hivi ni Al-Alimul Hakim, na walioamuliwa hawana budi watekeleze mpango huu. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashil, wa innama husira masrafi zakati fi tilka al-asnaf, Allah kafungamanisha ugawaji wa zaka kwenye aina hizo nane, liyaqta tamai almunafiqin, ili kukata tamaa ya wanafiki. Wanafiki ni watu wenye maisha yao, wanajiweza. Sasa kama wewe huna sifa katika sifa hizi, upewi. Wapewe zaka wenye sifa hizi. Huna sifa hizi, upewi kitu. Amegawa hivi Allah liyaqta tamaa almunafiqin, ili awakatishe tamaa wanafiki, fiha, wasitumaini kuwa na wao waweze kufikiriwa, maana akili zao huwa ziko kwenye mali tu na macho yao yanakodolea mali tu, kwenye masala ya ibada na uwajibikaji wala hawaonekani. Twaa ya Allah na mtume wake wala sio kipaumbele chao wao, penye maslahi ndo utawaona wakali. Sasa Allah katawalia mwenyewe suala la ugawaji. Wewe una maisha yako, una majumba yako, mashamba, wanyama wa kutosha, zaka ya nini? Na wewe mwenyewe ndo unastahiki utoe hiyo zaka. Wameamrishwa wenye uwezo watoe, kwa kuzingatia kwenye jamii kuna watu hawana uwezo, hawa ndo waliomegewa hayo mafungu wapewe. Sasa wewe huna sifa ya kupewa, kwa nini upewe? Kwa hiyo kagawa mwenyewe Allah, na lazima katika kugawa uzingatiwe utaratibu huu. Fatasalat hadhihi fil maana biayati allamzi fi sadaqat, inawiana na inaoana aya hii kwenye maana yake na hiyo aya tuliyosoma huko juu ya waliomzodoa mtume, waliomnanga, waliomtusi katika ugawaji wake wa sadaka au zaka. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqa fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu idha hum yaskhatun. Wako watu wanaokutukana katika ugawaji wako wa sadakati au zaka au ngawira, wakipewa hawana maneno, wananyamaza kimya. Sasa siku zote hutengeneza mazingira yale maneno ya kashfa ili usalimike na kashfa zao, wape tu, wape tu. Hapana, Allah mwenyewe ndo maana akaweka huu mgawanyo. Watu wana maisha yao, hawastahiki kupewa. Wao kama wanacho cha kutoa watoe, ili kifikishwe kwa wanaostahiki kupewa. Kuna watu wana hali ngumu humu, sasa haki zao zimo kwenye mifuko ya wenye kingi. Wamehitilafiana pia wanawachuoni kuhusiana na hizi namna nane. Kikipatikana hicho kilichokusanywa, lazima wagawiwe watu wa aina hizi wote, makundi yote yaenee, au likipewa kundi moja tu mengine yakakosa inatosha? Wamehitilafiana pia wanawachuoni. Wako waliosema hizi ni sifa Allah kaorodhesha, wanaostahiki kupewa ni hawa, lakini kinakuwepo kile cha kutoa hakiwezi kuwaenea wote, si lazima tena ugawe japo mtu akapata nusu shilingi nusu shilingi. Mnaweza mkasema mara hii tuwape watu wa aina hii mafukara, na kilichopo kikawa kimeisha kwa kugaiwa hao mafukara tu, hao wengine wakakosa. Si mnamfahamu? Wamehitilafiana wanawachuoni, wasema kikiwepo acha alichokiacha Kigawiwe kwa warithi wake kwa mgawanyo ulioainishwa, kikiwa kingi au kikiwa kidogo. Sasa hapa wengine wanasema hapana, si lazima waenee wote wenye sifa hizi, itazingatiwa uongozi uliopo, kipaumbele kiwe kwa wepi katika hawa, mara hii tuwape hawa. Na haswa zaka inazingatiwa, anayepewa anapewa kitu cha kutosha kimuwezeshe yeye kuzalisha, ili afikie na yeye kiwango cha kutoa, ni kupunguza ule umasikini wa watu. Kwa hiyo kama mifugo, kwa mfano tuna mbuzi, ng'ombe, watu wote hawa wapewe. Mbuzi wenyewe hawatimii idadi ya makundi haya, hawa watu ni wengi. Kwa hiyo watapewa watakaopewa, wale ambao kupewa kwao kutakuwa na faida. Kuna watu wana maeneo mazuri wanayoishi ya ufugaji vijijini huko, na pia wana shida ya maisha, lakini hawamiliki hata kununua mbuzi mmoja. Kwa hiyo wale watazingatiwa, kama kuna zaka ya mifugo wapewe ng'ombe hawa, mbuzi hawa, fuga. Anafuga, baada ya muda wanazaliana, na yeye anapata uchumi mzuri na anafikisha kiwango na yeye cha kutoa zaka, kakombolewa kwenye umasikini, na yeye anakuwa ni mchangiaji wa kusaidia kukombolewa maskini wengine. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya. Bado tunaenda kwa wale wanafiki. Wa minhum alladhina, miongoni mwa watu hawa wako wengine ambao yu'dhuna an-nabiyya, wanamuudhi mtume. Wayaquluna huwa udhunun, wanamuita huyu ni sikio. Udhunun ni sikio ila kusikilia. Kwa hiyo watu huwa wanamkejeli mtume na wanamuita majina mabaya, wanamuumbua kwa makusudi. Wayaquluna huwa udhunun, wanasema huyu ni sikio. Qul udhunu khairin lakum, waambie ndiyo mimi ni sikio, lakini ni sikio la kheri kwa kwenu. Sikio huyu yu'minu billahi, anamwamini Allah, wa yu'minu lilmu'minin, na anaamini kwa manufaa ya watu wengi wenye imani. Wa rahmatun lilladhina amanu minkum, na huyu mnayemwita sikio ni rehma kwa wale walioamini miongoni mwenu. Nyinyi msiotaka kuamini shauri lenu, lakini huyu mnayemnanga, mnayemwita majina mabaya mabaya, ni rehema ya Allah kwa watu wenye imani. Watakaoamini wanaamini kwa kupitia huyu mnayemuumbua. Walladhina yuzuna rasulallahi, Allah kamalizia aya kwa kusema, na wale watu wanaomuudhi mtume wa Allah, lahum adhabun alimun, ipo adhabu inayouma kwa ajili yao. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, lamma qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata, mtume alipofika Madina, ramathu al-arabu an qausin wahidatin, Waarabu walimrembea kutokana na upinde mmoja. Hiyo ni ibara ya istiara, sio walimpiga mshare. Waarabu wote waliungana dhidi yake, wakawa na nguvu moja. Waharabathu yahudu lmadina, pia wakampiga vita Mayahudi wa Madina ambao aliweka nao makubaliano ya amani. Kwa hiyo Makureshi walikuwa na ushawishi mkubwa, wakawashawishi makabila ya Kiarabu yote wawe pamoja nao dhidi ya Mtume. Ndio maana ramatu min qausin wahidati, wote Waarabu wenye mila yao ya kishirikina waliungana dhidi ya Muhammad na mji wake mpya ambao wameuasisi wa Madina. Walikuwa ni kitu kimoja, wakatengeneza nguvu moja dhidi ya Mtume na Waislamu walimwamini. Na pia alifanikiwa kuwashawishi Mayahudi wa Madina, na toka hapo Mayahudi hawakuwa wakampenda Mtume, na ndani ya Madina Mtume akapata maadui. Mayahudi pia wakawa wako pamoja na Waarabu. Wa munafikuha, Na walikuwa wana nguvu nyingine ya ziada ndani ya jamii ya Kiislamu kwa kuwa wana access ya kuwasiliana na hao wanafiki. Watu waliotamka shahada wamesema wanamtambua Allah ni mmoja, wanamkubali Muhammad ni mtume wake, lakini walikuwa hawampendi na hawamtaki hata kwa dakika 5, ila kumkataa hadharani hawawezi. Ndio wanafiki. Kwa hiyo Maka ilikuwa ina ujasusi mpana sana. Washirikina hawa waliweza kuwashawishi makabila yote ya Kiarabu yaliyozunguka Madina na Wayahudi waliokuwemo ndani ya Madina na wanafiki ambao wamejidai ni Waislamu lakini hawaupendi Uislamu. Wote hawa walisimama kitu kimoja dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma nasarahu Allahu yawma Badr, na neno lake la la ilaha illa Allah akalinyanyua likawa juu. Qala Ubay wa ashabu, alisema Ubay na masahaba wake, yani na wenzake wanaomkubali. Walipopigika na Mtume na Waislamu wakapata ushindi, Ubay na wenzake walisema hadha amrun qad tawajjaha, hapa mambo yameingia kwenye sura mpya, tushakabiliwa na jambo hapa, tatizo. Yani akbala, kuna jambo limetukabili. Hiki sasa kilichopo mbele yetu ni tatizo, hili ni janga. Fadakhalu fil islami dhahiran, tekniki walioitumia wakaingia kwenye Uislamu kwa juu juu, wakajidai wamesilimu ili wapenetrate, waingie ndani ya jamii, wampige vita Mtume kwa ndani. Kwa hiyo kule kuzaliwa unafiki Madina ni mbinu ya maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jidaini mmesilimu, muwe karibu naye, mumfuatilie, tupate namna nzuri ya kumshughulikia. Kwa hiyo walijaribu kufanya mbinu hiyo, wakatengeneza ile dhana ya unafiki. Maka hakukuwa na unafiki. Maka aliyesilimu alijitolea muhanga, alijua nikisilimu yatanifika ya kunifika, lakini watu walisilimu. Aliyekuwa Muislamu Maka ni Muislamu kweli, na aliyekuwa kaukataa Uislamu Maka hakuona aibu kukataa hadharani, sema mimi dini yenu sikubaliani nayo, kwa inajulikana ni adui wa Uislamu. Lakini kwa mazingira ya Madina ilikuwa ni ngumu mtu kujinadi yeye ni kafiri, kujinadi yeye ni mpinzani wa Mtume. Kwa usalama wakaona watumie mbinu hiyo ya kutengeneza unafiki. Ndio maana tunapewa aya za watu wa aina hiyo na mambo waliokuwa wanayafanya chini kwa chini. Thumma kullama a'azza Allahu al-islama wa ahlahu, tangu walipoasisi mbinu yao hii, kila Allah akiupa nguvu Uislamu na Waislamu, aghadhahum dhalika, wale waliobuni hiyo mbinu ya unafiki walikuwa wanazidi kuchukiwa. Si kila tukimpunguza nguvu ndo kwanza anazidi nguvu, inakuwaje sasa? Kwa hiyo kila mtume asonga mbele, akipiga hatua, wale watu walikuwa wanachukia, linawaudhi suala la kuona mtume kashinda, piga hatua moja au tatu mbele, kwa sababu lilikuwa linawachukiza sana suala la mtume kufanikiwa. Walihadha qala taala, na kwa sababu hiyo ndo maana Allah mtukufu akasema, wa dhahara amrullahi wa hum karihun, jambo la Allah limeshinda japokuwa wao wamechukia. Dhahara amrullahi, jambo la Allah limeshinda, limejidhihirisha, liko juu. Wa hum karihun, hali ya kuwa wenyewe walikuwa wanataka kuliviza wanachukia. Aya tunaoenda nayo leo ya 61 hii tunaenda nayo sasa hivi, wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhunun, katika wanafiki kuna wanaomuudhi mtume na wanasema huyu ni sikio. Kwa nini wamemuita sikio? Kwa sababu sikio ni kazi yake kusikia tu. Ukipita kwenye muziki litasikia muziki, ukipita kwenye dhikri litasikia dhikri, ukipita kwenye movie Sikia maneno ya filamu, ukipita kuna watu utasikia kwa hiyo Muhammad hana mpya, si mtume Mungu wala chochote, lakini wewe ukipeleka lako kachukua na lifanyia kazi, ndo kazi yake kusikia ni matusi tu ya kumtukana kwamba hana sera, hana jambo lolote lenye maana. Hii kazi yake kama jaa tu, kinachotupwa hapo linapokea. Sababu ya kushuka aya hii, shekhe anasema kana jamaatu min almunafiqin, watu katika wanafiki, yuudhuna rasulallahi, wanamuudhi mtume wa Allah, wayaquluna watu kumsema kwa mambo hayo, wanamsifia sifa ambazo hapaswi mtume kusifiwa. Baadhuhum, baadhi yao huwa wanawakataza wenzao, wanawadhibiti, jamani, punguzeni spidi, la tafalu, msifanye hivyo, kwa tahadhari tu. Fa inna nakhafu, mkifanya hivi mnavyofanya, sisi tunaogopa an yablughahu, yakamfika haya mnayoyafanya au mnayoyasema, yakimfika mwenyewe Muhammad haya mnayoyafanya au mnayoyasema. Inna nakhafu an yablughahu ma taqulun, sisi tunaogopea kuja kumfika Muhammad haya mnayoyasema. Fayaqa bina, akatuchukulia hatua. Sasa hivi ana nguvu huyu mtu, ni kiongozi, ana maamuzi, akishusha agizo lake kwa watu wake tumeumbuka. Sasa hebu kuweni kidogo na kuchuja, kuweni na chungio, mchuje, sio mnajisemea tu ovyo ovyo au mnafanya tu mambo mengine ya kiliki haya, utakuwa tuko matatizoni sisi. Faqala Aljulasu bnu Suwaidi, kuna bwana mmoja katika watu hao anaitwa Julasu bnu Suwaid. Yeye kwa fahari kabisa, kifua mbele, akasema naqulu ma shi'na, hapa tunasema tunalolitaka na asikie. Naqulu ma shi'na, hapa sisi tutasema tutakavyo. Thumma naatihi, alafu tutamwendea sasa yeye mwenyewe alipo. Fayusaddiquna bima naqulu, hayo tutakayoyasema yeye mwenyewe atatusadikisha, atasema mmepatia. Si mnajua liqaulihi, ni watu wenye skills za kila aina, anakutukana alafu na wewe ukacheka ukatabasamu na huchukui hatua yoyote. Kwa hiyo walikuwa wamejiamini, tutafanya chochote na tutasema chochote, hata tukienda mbele yake hana la kutufanya, ila atatusadikisha tuliyoyasema, tumesema kweli. Naqulu ma shi'na, sisi tutasema tunalolitaka. Thumma naatihi, halafu tutamwendea huyo Muhammad. Fayusaddiquna bima naqulu, tukifika kwake yeye mwenyewe atatusadikisha yale tuliyoyasema, atasema tumesema sawa. Fa innama Muhammadun udhunun, akalikariri tena hilo neno ambalo anaambia usiseme. Sasa Muhammad ni sikio tu. Udhunun sami'atun, ni sikio linasikia tu kila kinachopita karibu yake. Fa anzala Allahu, ndo maana Allah akateremsha aya hii, wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Aya yenyewe ikawashitaki kwamba wanachokifanya ni maudhi, wanamuudhi mtume wa Mungu kwa kumwita majina mabaya.
Na bwana mwingine Mujahidi anasema kana almunafiquna yaibuna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, wanafiki walikuwa wanamuaibisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama fima bainahum, wanapokuwa wamekaa wenyewe kwa wenyewe, wanamzungumza kwa lugha mbaya na lugha ya kumtia aibu, hawachuji maneno. Thumma yaquluna, halafu wakishasema wanayoyasema, wanasema asallahu alla yafshia sirrana, kwenda Allah akahifadhi tuliyoyasema, asitufedheheshe. Huenda Allah asiifichue hii siri yetu, haya mambo tumeyasema wenyewe kwa wenyewe tu, Mungu atatuhifadhi, atayaficha yasifike kwa Muhammad. Fa anzala Allahu, Allah akateremsha aya inayosema yahdharu lmunafiq, isije ikateremshwa sura dhidi yao, tunabiuhum bima fi qulubihim, sura inayozungumzia habari za mambo yaliyomo nyoyoni mwao. Kwa hiyo mambo yalikuwa yanajiri na Qur'ani ikileta aya, wanaelimishwa Waislamu na kiongozi wao Mtume wa Allah kwamba kuna mambo yanafuta chini chini, yanasemwa, yanafanywa, ya. Wa minhum, na katika hao wanafiki, alladhina yu'dhuna an-nabiyya, wako ambao wanamuudhi mtume. Wa minal munafiqina, katika kundi la watu wanafiki, watu ambao si waumini wa kweli, unasun yuudhuna rasula, kuna watu wanaomuudhi mtume biaqwalihim wa af'alihim, wanamuudhi mtume kwa maneno yao wanayoyasema na vitendo fulani hufanya ambavyo kwa kweli mtume akiviona au akivisikia vinamweka katika wakati mgumu, sababu wao ni wapinzani wake, lazima wamkorofishe tu. Mpinzani huwa anakutengenezea fursa ya kukuudhi, ukasirike, uchukue hatua, na hiyo hatua utakayochukua wao washapata sababu wakuzalishie jengine. Mnamuona huyu, tulisema hafai huyu, anaua, anafanyaje, anadhuru. Wanakutengenezea hivi mazingira uhemkwe, ufanye mambo halafu wapate la kutangaza. Kwa hiyo kuna mambo mengine mengi si mazuri walikuwa wanayafanya, lakini wamemkuta mtu anayemfanyia hakurupuki tu akafanya mambo kwa jadhba zake. Na bahati nzuri wanayoyafanya wenyewe wakiwa faragha kwenye siri zao, huwa anaambiwa kunafanyika hichi, kunafanyika hichi. Kwa hiyo mtume alikuwa hafanyi makosa kwenye mitego wanayomtegea hanasi. Minal munafiqina unasu, katika wanafiki kuna watu yuudhuna rasula biaqwalihim wa afalihim, watu hawa kazi yao wanamuudhi mtume kwa maneno yao na vitendo vyao. Wayaquluna huwa udhunun, na kwa maneno yao huwa wanamuita huyu ni sikio. Ai, wanamaanisha yusaddiqu bikulli khabarin yasma'u, kila analolisikia yeye anasadiki tu, anapasisha tu, ndo maana yake ni sikio. Ngoma litasikia, milio ya wadudu, samaki, ndege, nani litasikia, injini za magari linasikia. Yaani ni sikio, chochote kinachoingia humu sauti linasikia. Nikwambia hivi, wewe sema udhunu khairin lakum, mimi ni sikio, lakini ni sikio la kheri kwenu. Hayo ninayoyasikia nikayaamini yana manufaa na nyinyi. Hapa mnapita mnakokwenda kugumu, na mnatakiwa mjitayarishe. Mkilielewa hilo, basi mimi nitakuwa ni sikio lenye manufaa nanyi, ni sikio lenye sikio, anasikia kweli, lakini ni sikio la kheri. La udhunu sharrin, huyu sio sikio la shari, ni sikio lakini sikio la kheri na sio sikio la shari. Yasmau lkhaira fayamalu bihi, huyu anasikia ya kheri na anayafanyia kazi yayo ya kheri. Mwiteni sikio na awe hivyo sikio, lakini huyu ni sikio la kheri kwa manufaa yenu. Katika anayoamrisha na anayokataza ni kwa manufaa yenu. Wala yaamalu bisharri, huyu hatendi jambo la shari lenye maafa. Idha samiahu, anapolisikia kwenye masikio yake, anasikia ya kheri na ya shari, lakini anajitahidi kudili na yale yenye kheri na nyinyi, na wala hajareact kwenye mambo yenye shari na nyinyi. Kwa maudhi yaliyofanyiwa yeye mwenyewe binafsi, ila huwa ni amri ya kisheria, kaagizwa tekeleza hivi, fanya hivi, hilo ndo analifanyia kazi kwa sababu ni agizo. Kafanyiwa mangapi na hajajibishana na mtu, hajamlipiza mtu. Kwa hiyo hakuwa mtu wa shari. Nyinyi ndo mnamtakia shari, lakini yeye si mtu wa shari. Huyu ni mtu wa kheri kwenu. Yu'minu billahi, anamwamini Allah, anaamini anayoyaamini kwa ajili ya Allah, na nyinyi hukuelekezeni hayo aliyoyaamini yeye kwa ajili ya Allah. Yu'minu lilmu'minin, na anayoyaamini yeye anayaamini kwa manufaa ya waumini, na huwaongoza waumini katika kufikia kwenye manufaa yao, kwenye hayo ambayo kayasikia na aliyoyaamini. Anaamini kwa ajili ya manufaa yatakayopatikana kwenu mtakaporudi kwa Allah Mola wenu. Ya yote anayoyasema, yote anayoyasema yanakuwa na faida nanyi mbele ya Allah. Wayusaddiqu almu'minin, kwa maneno na vitendo, maana fadhila kheri ya yale anayowaambia. Liyalamahu biikhlasihim, ili apate kuwafahamisha jambo walifanye. Liyalamahu biikhlasihim, alifafanue jambo, alifahamishe hilo jambo kwa ikhlas, watu walifanye efficiently, kwa ufanisi, kwa faida yao wenyewe watakaporudi. Sikio huyu anakuwa ni rehema kwa wale walioamini miongoni mwenu. Wasiotaka kuamini basi, kama hawajauona ukweli leo, kuna siku watauona ukweli, lakini siku ya kuona ukweli baada ya kuondoka hapa hautakuwa na manufaa nao. Huyu mnayemwita sikio huwa rahmatun lilladhina amanu minkum, huyu ni rehma kwa wale walioamini miongoni mwenu. Huwa rahmatun lilmu'minin, huyu mnayemwita sasa nyinyi mnangeni, mwiteni majina mabaya, mtukane. Walladhina yudhuna rasulallah, na watu wote ambao kazi yao ni kumuudhi mtume wa Allah, Lahum adhabun alimun, ipo adhabu inayouma kwa ajili yao. Walladhina yaibuna rasula, watu wanaomuaibisha mtume, wayaquluna ma la yaliqu bijinabihi, na wakawa wanayasema maneno ambayo hayafanani kunasibishiwa nayo mtume asharif, mtume ambaye ni mtukufu mwenye heshima yake, wanaomuudhi mtume wa Allah, lahum adhabun mujiun fil akhirah, imeandaliwa kwa ajili yao adhabu yenye maumivu makubwa watakaporudi akhira. Lakini wajue wanajitengenezea mazingira magumu, wamewekewa adhabu inayouma huko akhira. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum, kingine wanalolifanya wanafiki ambalo Allah akalifichua akamjulisha mtume wake. Yahlifuna billahi, kama kwenye Suratul Munafiquna ilivyozungumzwa, ittakhadhu aymanahum junna fasaddu an sabilillah innahum saa ma kanu ya'malun. Wanapenda kuwapa hapa ovyo yamini za uongo. Anajua nikiapa yamini kwa jina la Allah huyo atanisadiki na ataniachia. Kwa hiyo anaapa tu ovyo ovyo, na hajui ubaya wa yamini ya uongo kwamba anazidi kujitatiza. Sasa hapa Allah anasema yahlifuna billahi, wanaapa yamini kwa jina la Allah, lakum, wanakuwapieni nyinyi mnapokuwa mnaingia kwenye mijadala, mkiwasuta kwenye baadhi ya mambo yao, wanaapa wallahi si kweli, wallahi hatujafanya, wallahi hatukukusudia ila kheri. Wanafanya zile yamini zao wanazoapa ndo kupunguza makali ya shutuma zenu, lawama zenu. Mkeshamuapa Allah, mtu keshamuapa Allah, wewe muumini tena utakuwa ushavunjika nguvu, hui mkali. Kwa hiyo ndio tabia za watu hawa, yahlifuna billahi lakum liyurduhu, na kuwapieni kwa jina la Allah ili kutaka muwawie mtume wa Allah. Wanaapa kuthibitisha nini? Annahum ma qalu shay'an fiha, hayo mlioambiwa tumeyasema, wallahi hatujasema chochote katika hayo maneno. Wamesema na watu walikuwepo na wenyewe wametahadharishana, lakini yakifika kwa mtume, wakiitwa kuhojiwa, wanaapa yamini, wallahi wanakataa. Sasa liyardaukum liyurdukum, wanamwambia, wanamvunja nguvu mtume kwenye aliyoazimia kuwachukulia hatua, awawie radhi, aseme basi mmewasingizia tu, haya nendeni zenuni. Wanatumia yamini liyurdukum bitilka alaimani, ili muwe radhi nao, muwaridhie kwa zile yamini zao walizoapa. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, lakini wanasahau kwamba Allah na mjumbe wake aliyemtuma kwenu, hao ndo walikuwa wana haki ya kutafuta radhi zao. Wamridhishe Allah kwanza, halafu wamridhishe huyu mjumbe wa Allah, kuliko kutafuta salama kwa watu kwenye mambo ambayo wanayafanya vibaya. Walikuwa wanatakiwa kama ni wangwana, kama waelewa, wamridhishe Allah, wasifanye yale ambayo Allah hayataki, hayapendi, wafanye yale Allah.
ahaqu bilirdai, wanatafuta ridhaa ya watu, mambo yaishe, japo washaharibu, ilhali walichotakiwa kufanya wamridhishe Allah na wamridhishe mtume wake. Allah na mtume wake ndio wanaostahiki kuridhishwa zaidi kuliko watu. Wala yakunu dhalika illa bitaa, na hamwezi kupata radhi ya Allah, kumridhisha Allah na mtume wake, ila kwa kuwa watiifu. Allah analoamrisha haji mwenyewe, hamumsikii sauti, anamtuma huyu mtume wake. Kwa hiyo kama nyinyi mnataka radhi ya Allah, mnaloagizwa mtekeleze, mnalokatazwa muache. Hiyo ndo njia ya kumridhisha Allah. Walmutabaa, na kutii amri kunaambatana na kutekeleza. Almutabaa ni kutekeleza practically, kile mnachoambiwa mfanye mfanye, kile mnachomuona mtume ndicho kipaumbele chake mkubalie naye. Wa taadhimi amrahu alayhi salam, na mnatakiwa mumuheshimu mtume wa Allah alayhi salam. Mu'minin, kama ni waumini kweli. In kanu haqqan mu'minina, ikiwa hawa watu kama wanavyodai wenyewe ni waumini, kama ni waumini kweli, falyurdu llaha wa rasulahu, wajitahidi kumridhisha Allah na mtume wake, ndo watakapoaminiwa kwamba ni waumini. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo kwa leo, tutakuja kuondokea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo, ila narudia mara moja tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama sadaqatu, hakika ya zaka au sadaqatu zimekuja kwa jamu, zile means za mapato kwenye dola ya Kiislamu, ukusanyaji wake, ugawaji wake, utunzaji wake, Allah mwenyewe ndo kautolea maelekezo. Innama sadaqatu lilfuqarai, sadaqati zote migawanyo yake iko kwenye aina hizi za watu. Lilfuqarai, wagawiwe mafukara, walmasakini, na masikini, walamilina alaiha, na wale wanaozifanyia kazi, wanaohangaika kutafuta wanaostahiki kutoa, wanaostahiki kupewa, resho za ugawaji na vitu vingine, wako bizi wanafanya kazi hiyo, na wao wana mahitaji, kwa hiyo wanastahiki kupewa. Walmuallafati qulubuhum, na wale watu walioingia katika Uislamu lakini nyoyo zao hazijatulia katika Uislamu, hasa wale ambao walikotoka walikuwa wana maisha, sasa kuja huku wamepoteza kila kitu. Uislamu wazingatie ili kuzilea nyoyo zao zikope na mazingira haya. Wa fi riqabi, na zaka itumike katika kuwakomboa watu wenye shida. Walgharimina, na wale wenye madeni ya halali. Wa fi sabilillahi, na itumike zaka pia kwenye njia ya Allah kuiendeleza dini yake. Wabni sabili, na itumike zaka kuwasaidia watu wanaoharibikiwa na safari zao. Faridatan min Allah, huu ni ugawaji uliofanywa na Allah mwenyewe. Mafungu haya yanatoka katika mpango wa Allah. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye ilmu na hufanya mambo yake kwa hikma, hakurupuki tu akasukuma twende. Wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya, na katika hawa watu wanafiki wasio na imani nzuri wako wanaomuudhi mtume kwa maneno yao na vitendo vyao. Wayakuluna huwa udhunun, wanamuita huyu ni sikio, anasikia tu kila kinachosemwa. Qul, waambie, udhunu khairin lakum, ndiyo sikio, lakini ni sikio la kheri.
Faida kwenu nyewe wenyewe. Udhunu khairin lakum, huyu ni sikio la kheri kwenu. Huyu mnayemwita sikio, yu'minu billahi, anamwamini Allah, wa yu'minu lilmu'minin, na anavyomwamini Allah ni kwa faida ya waumini anaowasimamia na kuwaongoza. Wa rahmatun lilladhina amanu minkum, na huyu mnayemtusi huyu ni rehma kwa wale watakaokuwa waumini miongoni mwenu. Kuja kwa huyu ndo nyinyi mmeongoka, mmepatia njia ya sawa. Kwa hiyo watakaomwamini basi huyu atakuwa ni rehema kwao. Wasiotaka kuamini basi wanasubiri kuja kuona ukweli, lakini watakapo wote wanaomuudhi mtume wa Allah, lahum adhabun alimun, ipo kwa ajili yao adhabu inayouma, wataadhibiwa vibaya. Yahlifuna billahi lakum, wanakuwapieni kwa jina la Allah, hawaoni shida kula yamini za uongo. Liyurdukum, ili wakuridhisheni na nyinyi muwawie radhi, muwe radhi nao. Liyurdukum, ili wakuridhisheni, muridhike, muwaambie hawajafanya baya. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, ilhali Allah na mtume wake walistahiki wawaridhishe zaidi. Wa kumridhisha Allah na mtume wake ni kule kuambiwa jambo ukakubali na ukalitekeleza, kule kuwajibishwa ibada ukaipokea na ukaishi kwa kuifanyia kazi. In kanu mu'minin, kama wanavyodai wenyewe ni waumini, basi kama ni waumini kweli wanatakiwa wamridhishe Allah na wamridhishe mtume wa Allah. Tunaweka hapo kwenye aya 62. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna swali limeulizwa na
Naam,
mwanafunzi anauliza, je, akifa Mkristo akasema kwamba labda John kafa, inafaa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun?
Inafaa kusema kwa sababu hayo maneno unajisemea wewe uliopata taarifa. Inna sisi lillahi ni Allah, hujamuombea yule John dua eti. Wa inna ilaihi rajiun, sisi viumbe kwa muumba wetu tutarudi tu. Sasa hiyo haina mbaya, inakatazwa kumuombea au kumtakia amani ya Allah kama tunavyosalimiana, lakini sasa hivi ndio imefanywa ni mila ya nchi. Salamu alaikum mpenzi mtazamaji, hata na wao pia wanasalimia hivyo hivyo. Lakini kimsingi salamu hii hapewi mtu ambaye kaikataa. Lakini kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hiyo ni dhikri unajikumbusha mwenyewe. Wallahu a'lam. Hakuna jingine? Naam.
Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapa wale wakubwa walikuwa wamesilimu, kama kwenye mfano tulivyoona. Je, watu wa si watu wenye cheo cheo hapo wao?
Mbona unachanganya maneno sasa? Wakubwa na wenye cheo cheo, si ndio hao hao?
Hao walikuwa hawana
Si ndio mama kumwita bi mkubwa hiyo, si ndio huyo huyo?
cheo, yani nakusudia hawapewi.
Wanapewa wote, si kama walivyotajwa hapa, lakini hizi zimetajwa ni aina, tumesema si lazima wote wagawiwe ratio sawa, panaangaliwa vipaumbele. Kwa hapa bora tumpe huyu na huyu na huyu, kwa sababu na hikma maalum. Umenifahamu? Inshallah.
Haya, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana. Al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kidogo jamani, sawa.
Shekhe anasema kidogo ana maongezi na nyinyi.